Shalom shalom, watu wa Mungu, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy, na Mungu ametupa neema, na leo tuna topic inasema siku zote kaa kimya kwenye hali hizi tano zinapokutokea. Yaani haya mambo matano au hizi hali tano zinapokutokea, ni bora ukae kimya, usizungumze. Wengi wamepoteza mahusiano yao, wengi wamepoteza biashara zao, wengi wamepoteza marafiki zao, wengi wamepoteza ndoa zao, wengine wamepoteza watu muhimu, na wengine pia wamempoteza Mungu kwa kumkufuru baada ya kukutwa na hizi hali tano. Kwa hiyo haya matano yanapokuwa yanaendelea kwenye maisha yako, bora ukae kimya, bora umshukuru Mungu, uombe rehema na kukaa katika misingi inayompendeza Mungu. Kumbuka Mathayo 6:14 mpaka 15 anakwambia, tukiwasamehe wao waliotukosea, na sisi Baba yetu atatusamehe. Tusipofanya hivyo, na sisi Baba yetu hatotusamehe. Haya mambo matano au hizi hali tano zizingatie. Unapokuwa na hasira, bora ukae kimya, usizungumze, usinene, wala usifanye maamuzi yoyote. Lakini cha pili, unapokuwa hujaelewa au huna uhakika na hali inayoendelea, labda ni taarifa huna uhakika nayo, labda ni kitu huna uhakika nacho. Kwa hiyo ni bora ukae kimya mpaka uchunguze, ujihakikishie, ndo uweze kuchukua hatua. Wengi wamepoteza watu wa muhimu, vitu vya muhimu, wengi wamefarakana na watu, wengi wamempoteza Mungu kwa sababu hiyo. Tatu, kama siyo stori yako ya kushare, kama si kitu ambacho unatakiwa ushirikishe wengine, kaa kimya. Kuna wengi wamegeuka, wao ni watu wabaya, wamechukiwa au wamepoteza watu muhimu kwenye maisha, ni baada ya wao kutumika kama wapeleka taarifa zisizowahusu. Mfano ni kwenye kampuni, wewe si msemaji wa kampuni, lakini wewe umejifanya msemaji. Ni ndani ya ndoa au ni ndani ya biashara au uhusiano na watu fulani, ni taarifa umeipata si ya kwako ya kushare. Wengi leo wamechukuliwa kesi hata mitandaoni, baada ya kupata taarifa wao wanakimbilia kushare, na wakati serikali ndo ingetoa tamko, leo wengi wako jela. Kwa hiyo kuna vitu utafakari, ujue, ili vikusaidie, vikutoe kwenye makusudio yasiyompendeza Mungu au ambayo yatakuletea madhara. Lakini kitu cha nne, kama unataka kutoa visingizio, hicho ni kitu ambacho hauna kweli na hutaki kusimamia kweli, ila unataka kutoa visingizio, unataka kutoa lawama, unataka kujitetea. Kama ni kosa au ni kitu umefanya, unalenga kutoa visingizio, hautaki kubeba jukumu la kuwajibika kwa jambo fulani, ni bora ukae kimya. Lakini tano na mwisho, kama hauna uwezo wala nguvu ya kufanikisha hilo jambo. Wengi leo wameumia ni baada ya kuanza kuzungumza mambo ambayo hayawapi matokeo. Wanazungumza jambo hawawezi wakalitimiza. Umeweka wazo, lakini hata kulifanikisha hauna uwezo wa kulifanikisha kwa muda huo. Ni bora ukae kimya. Wengi ndoto zao zimeharibiwa, maono yao yameharibiwa, uwepo wa Mungu umepotea, makusudio ya Mungu ndani yao yamepotea. Ni baada yao wale watu hawakuwa na uwezo wa kusimamia yale walioyaanzisha, wale walioyasema, yale walioyapanga. Leo wamebaki ni watu wa kulaumiwa, hawana matokeo, failures. Chunguza haya matano, hakikisha unakaa kimya kama ukiona hali hizi tano. Kumbuka maandiko yameweka wazi, soma vitabu vya Mithali vinakueleza wazi. Soma Mithali 18:20, 21, maandiko yameweka wazi, kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale wanaopenda ulimi, wanaojua kutawala ulimi, wanaojua kumiliki ndimi zao wamefanikisha. Maana maandiko yanasema ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini unaweza kupukutisha watu, unaweza kuunguza msitu kama vile moto au njiti ya kiberiti inavyoweza kutoa moto kidogo sana, lakini ukaunguza Msitu wote. Ndivyo jinsi ulimi ulivyo, unaweza kuponya lakini pia unaweza kufisha. Naitwa Apostle Johannes. Ungependa kuzidi kupata mafundisho haya, basi usiache kufuatilia YouTube, lakini pia usiache kuja madhabahuni. Tupo Kimara Korogwe, jijini Dar es Salaam. Namba ya simu iko pale kwenye video, lakini pia kuna vitabu, kuna ushauri. Mamilioni ya watu wameona nguvu kubwa, maamuzi makubwa, hekima kubwa, maarifa makubwa na neema kubwa ya Yesu Kristo sasa inatembea nao baada ya kuchukua hatua ya kuwa wanadarasa na wanafunzi wa Yesu Kristo kupitia madhabahu haya na mtumishi wako Johannes John na Jessica Johannes. We love you. God bless you in Jesus' name. Shalom.